Mwalimu wa nidhamu, mtoto huyu aliyekuwa anashikwa shikwa maziwa na mwalimu mkuu. Ndio maana hata kama ni uongo, kuna ukweli mkubwa. Mtoto huyu alienda kusema kwa mamake. Mama akaja hapa shuleni. Mwalimu mkuu anasema uongo, mama hakuja.
Mheshimiwa, naomba nitoe maelezo.
Wewe. Mama alikuja hakuja? Kaa chini. Kwa mama alikuwa chizi akatoka kule akaja mpaka hapa. Mwalimu wa nidhamu yuko wapi? Mmesema ametoka. Akasema tunashukuru tumepokea malalamiko hayo. Huyu mwalimu ana tabia mbaya. Mwalimu huyu inawezekana msijue. Alafu why mpaka sasa hivi ni mwalimu mkuu na nyinyi mnataka kunichafua hapa. Kwa nini ni mwalimu mkuu mpaka sasa hivi? Sio aliyetaka kuchomewa kwenye kigesti hapo. Anatembea na mke wa mtu kwenye gesti, wakazingira wakachoma gesti akakimbia. Sio huyu. Hivi ni mtu akumpa mwalimu mkuu huyo? Hata kama kapata dhamana, kama atapotelea mbali, kama atakosea. Nyinyi wote wazazi, mtoto wako leo unakuta libaba li mtu mzima limempa mimba. Na bahati nzuri nilikufuatilia tena, usisubutu hata kukana. Nilikufuatilia kwa kina, usifikiri nakuja kusimama hapa bure. Nilikufuatilia mpaka unapoenda kusema utalea hiyo mimba kwa picha na video, tena ukae kimya. Na OCS ulitaka kujichanganya kidogo, sikufichi, ulitaka kujichanganya. Sijajua huyo mwalimu mkuu alikupa nini, lakini baadaye ulishtuka. Na kushukuru kesi ikafika mahakamani, lakini usije ukarudia upuzi wa namna hiyo. Na mtoto mwenyewe hana baba, hana mama. Msamaria mwema akamchukua kumtunza na kumlinda mtoto yule, kumsaidia. Leo anapewa mimba na anatuhumiwa mwalimu mkuu. Hivi unaweza ukaiambiaje jamii? Na mimi mkuu wa wilaya hapa, wilaya hii nimekuja kufanya nini hapa? Naambiwa shule fulani kapewa mimba mtoto, mtoto anamtuhumu nani? Mwalimu mkuu. Ni vitu gani hivi? Alafu nikae ni relax, niseme hamna shida.
Kwa natoka shuleni siku ya Jumamosi, mwalimu akaja akapita barabarani akaniita, nilikuwa nafua, akaniambia mimi natembea, mwanafunzi wangu upo hapa unafua, chukua hela unifuatie dukani Supaguru. Nilivyofika kwake nikagonga hodi. Nilivyogonga hodi akaniambia ingia ndani. Sikuingia ndani, nikabaki mlangoni nimesimama. Alikuwa amekaa kwenye sofa. Alivyokuwa amekaa kwenye sofa akaamka akanivuta mkono. Alivyonivuta akafunga milango na akaanza kupiga mziki kwa sauti. Akamaliza akasema ukienda kusema popote nitakufukuza shule. Au alafu akanionyesha na kisu kilikuwa pale kwenye meza. Na mimi nilivyotoka huko sikumwambia mtu yoyote, niliogopa. Kama mara tatu.
Na siku zote alikuwa anakushikia kisu.
Siku nyingine alikuwa ananibakiza shuleni, anaacha wanafunzi wote wanaondoka, akimaliza anaingia ofisini, ofisini anafunga milango. Ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilimo.
Jifunza siku zote na kusema mwalimu ni kioo katika jamii. Sasa kioo hiki kitaonekana katika mfano huu ambao usiofaa na hatuwezi kuvumilia. Na linapotokea hili mara moja katika uongozi tunachukua hatua. Tunamtoa huyo mwalimu, tunamweka pembeni ili hatua nyingine za kiserikali ziendelee kuchukuliwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.